Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama katika dimba la CCM Kirumba Mwanza siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Geita Gold. Hawa ni wachimbaji wa madini. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu katika kipindi cha kwanza tuliweza kuzishuhudia mbinu kutoka kwa kocha Nabi na mbinu kutoka kwa kocha wa Geita Gold Felix Fred Minziro. Lakini kwa upande mwingine mchezo huo katika kipindi cha kwanza dakika 43 klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kupata mkwaju wa penati na refa wa katikati akaweza kuamuru mkwaju huu wa penati kupigwa kwa Yanga Sports Club, lakini kupitia kwa Bernard Morrison, mchezaji ambaye ni mtukutu kunako kikosi cha Yanga Sports Club, akaweza kuipiga penati hiyo na kuihakikishia Yanga Sports Club inapata ushindi wa bao 1-0 katika kipindi cha kwanza, na mpaka half time klabu ya soka ya Yanga Sports Club ilikuwa ikiongoza bao 1-0. Kabla ya kuendelea mbali, kama umefanikiwa kuitazama penati ambayo wameweza kuipata Yanga siku ya leo, nenda eneo la comment ka comment. Je, ni penati ya halali ama si penati ya halali? Kwa upande mwingine, Yanga siku ya leo wameendeleza rekodi yao ya kutokupoteza mchezo katika ligi kuu ya NBC na unakuwa ni mchezo wao wa 45 pasipo kupoteza kunako ligi kuu ya NBC. Na kwa upande mwingine, kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club ambacho kilifanikiwa kuanza golini, alianza Diarra namba 2, Kibwana 3, Faridi Musa 4, Dikijobu 5, Baka 6, Mwauya 7, Nkane 8, Sure Boy 9, Makambo 10, Faisali na 11 ni mfungaji wa goli Super Bernard Morrison kwa mkwaju wa penati. Kituo kinachofuatia Yanga ni dhidi ya Club Africain kombe la shirikisho Afrika.